Nataka uassume kikombe cha udongo ukakiangusha, hakijapasuka lakini ukakiangusha, lazima kuna vichembechembe vya hicho kikombe vitadondoka sehemu nyingine, si ndio? Alafu kunakuwa kama na upenyo, hakijapasuka chote, lakini kunakuwa kama na kaupenyo. Okay? Sasa hako kaupenyo ndio shetani anachokitumia. Kwa unaweza ukakuta wewe ni mtu labda unasali sana, unaomba sana, Mungu naomba nipe hiki, Mungu naomba nipe hiki, lakini unashindwa kupokea fully. Kwa nini? Kwa sababu chombo chako kina crack. Na ndio maana healing ni muhimu sana kwa kila mtu, either awe ni rais, either awe mchungaji, awe pasta, awe imam, mtu yoyote duniani anayemiliki nafsi ni lazima afanye healing. Na healing au uponyaji wa nafsi au wa moyo sio kitu ambacho kina stop. Uh-uh. Yani healing ni kama lifestyle, kwa sababu utaumizwa na watu, maisha lazima yaendelee, kuna vitu vitakuumiza, lakini ukianza kutambua kwamba okay, hapa kuna kitu hakiko sawa ndani yangu, naponyaje hapo? Lazima utaanza kuona mafanikio bora kwenye maisha yako.